Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mama pamoja na mtoto, mama pamoja na mtoto hapa jamani, ni katika maandalizi ya tukio lao katika maandalizi ya tukio lao la leo ambalo linaenda kufanyika, tukio kubwa, tukio la kitaifa, tukio safi kabisa ambalo watu wengi sana wanalisubiria. Unaona bwana, la PAULA pamoja na KAJALA Masanja. So hapa kuna video mbalimbali ambazo zinapostiwa na mimi niko hapa kukusogezea hizo video zote. Unaona bwana, niko hapa kukusogezea hizo video zote. PAULA anasema watu wanaona kama anatetemeka, anaogopa katika tukio lao hili.
So stressed. Nimekosa dira.
Why?
Nothing.
Unaona bwana, tukio hili PAULA kama lina mchanganya, linampa stress. Anaona mambo ni mengi, watu wamejiandaa kwa ukubwa lakini ndo hivyo yeye anasema bwana yuko stressed, yani amekosa mpaka raha. Unaona bwana, kwa jinsi ambavyo tukio lao linaenda kuwa. Unaona bwana, sasa hapa kuna video mbalimbali ambazo zinapostiwa na mimi niko hapa kukusogezea. Hapo ni katika walipokuwa wakijiandaa, wameposti video walipokuwa wakijiandaa kwa ajili ya hilo tukio lao, tukio moja kubwa ambalo watu wengi wanalisubiria mpaka sasa hivi. Hatufahamu ni kitu gani ambacho wanataka kukifanya, lakini Mange Kimambi anatuambia ni reality show ambayo walikuwa nitangaza toka kitambo sana. Reality show ambayo walikuwa nitangaza toka kitambo sana kwamba bwana kuna reality show ambayo itakuwa inaruka kwenye TV, lakini hawakusema ni TV gani. So nadhani ndo hivyo imeshapatikana Zamaradi TV. Zamaradi ameweka mpunga mezani, wamekubali kufanya kazi, au sio? Tuangalie jamani hapo video.
I'm so stressed. Nimekosa dira.
Why?
Nothing. I'm so stressed. Nimekosa dira.
Why?
Nothing.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, au akaja akasema kwamba hapo kama namuona shogangu anavyotetemeka kwa siku yake kubwa ya leo, anasema kwamba mambo ni moto mno, kwamba anamuona PAULA jinsi ambavyo anatetemeka kwa siku yake kubwa ya leo. Si tu PAULA bali yuko PAULA na mama yake. So maana yake leo itaenda kuwa siku ya kihistoria. Haya, yakaja akasema yani mimi sinagobishi, mimi nawapenda hawa watu sana tu. Yakaja akasema kwamba ni saa ngapi jamani hilo tukio? Yakaja akasema kubwa kwako, lakini mimi naliona ni la kawaida. Yakaja akasema huyu ni mtoto ni mzuri sana mashallah, nampenda mpaka nampenda tena no matter what. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mno huyo mtoto ni mzuri sana. Yakaja akasema kwamba anxiety. Okay. Yakaja akasema PAULA kapendeza mashallah. PAULA kapendeza mashallah. Wanasema kwamba na uzuri unachangia Ya, kwamba unapokuwa mzuri hata ukivaa gunia unapendeza. Unapokuwa mzuri hata ukivaa mdosho dosho fulani tu hivi unapendeza. Unapokuwa mzuri ukipiga pamba gani gani, yani unapendeza tu. Unaona bwana. Lakini kama kidogo mwili wako haueleweki, umekakaa yani namba 4 sio namba 4, 5 sio 5, yani hauko kwenye zile namba ambazo zinatajwa kwamba namba 6, namba 8, namba ngapi, haumo pote huko namba 3, yani maana yake hata ukivaa nini, hata ukivaa nguo ya bei gani, unakuwa kazi yako haupendezi tu. Wanasema Rayvanny ni mtu wa hivyo. Rayvanny ni mtu fulani ambaye hana damu ya nguo, kwamba hata avae nguo ya gharama kiasi gani hawezi kupendeza. Lakini Wema Sepetu anamsifiaga na damu ya nguo.
Kwamba bwana hata avae gunia la mkaa mchafu lakini atapendeza na ataonekana ni fashion. Diamond Platnumz pia anamsifia kwamba bwana na mwili fulani wa nguo ambao hata akivaa gunia la mikaa michafu anapendeza na anaonekana ni fashion. Kwa hiyo ndio hivyo Harmonize wanamtoaga kwenye damu ya nguo kwamba mwamba hana damu ya nguo. Akivaa nguo gani bado tu anaonekana hovyo. Akivaa nguo gani ni nguo chache sana ambazo zinampendeza. Kwa mtu fulani hivi ambaye mwili wake si wa nguo. Mwili wake si wa nguo, ni mwili fulani wa kulazimisha lazimisha sana. So yeah, si tunasubiria kwa hamu na nitawaletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko. Kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwa hili tukio lao kubwa ambalo wanasema ni tukio kubwa la kitaifa ambalo wanaenda kulifanya leo.
I'm so stressed. Nimekosa hadi raha.
Why?
I'm so stressed. Nimekosa hadi raha.
Why?